Deus Kaseke ambaye ndiye nahodha mpya wa Yanga leo ataongoza wenzake kwenye mchezo majira ya saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, Yanga itakavyokuwa ikicheza dhidi ya Tanzania Prisons ya kutokea pale jijini Mbeya. Deus Kaseke ameweka wazi kwamba amejipanga kuweza kuendana na uwepo wa wachezaji wengi wapya ndani ya klabu hiyo ili pia asije akateleza na kuweza kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na benchi la ufundi la Yanga limeamua kuweza kumpa nahodha ama unahodha Deus Kaseke, na hiyo ni mara baada ya nahodha ambaye alikuwa katika kikosi hicho, namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi kuweza kuondoka pamoja na Juma Abdul. Kaseke anasema kwamba ameweka nia ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya mambo makubwa katika kikosi hicho, na yeye ameahidi kuweza kupambana kwenye kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na kuweza kuendana na wimbi la wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho na kutokukosa namba. Anasema hivi: siku zote unapokuwa katika kikosi chenye uwezo mkubwa ni vyema kuhakikisha na wewe unaongeza juhudi ili usikose namba kikosini. Kwa sasa natumika kama nahodha wa timu, hivyo ni jukumu langu kujituma ili niwape hamasa zaidi wenzangu. Haipendezi nahodha kama mimi niwe nakosa namba katika kila mechi, maana nikiruhusu hilo nitakuwa siwapi hamasa wenzangu ya kupambana. Raha ya kuwa nahodha upate muda wa kucheza na sio kukaa benchi. Ndiyo kauli ya Deus Kaseke, nahodha mpya mwenye kitambaa chake mitaa ya Twiga na Jangwani, na leo atakuwa akiongoza klabu hiyo kwa mara ya kwanza akiwa amekabidhiwa kitambaa rasmi kabisa, achana na zile ambazo alikuwa akikaimu kipindi kile wakati fulani, lakini leo atakuwa ndiye nahodha wa upande wa Yanga, na kwa misimu kadhaa ama mpaka pale ambapo Yanga atakapokuja kuamua kuweza kumteua nahodha mwingine. Uhali gani? Karibu kupitia hapa Voice Kitaa TV ni kufahamisha mengi zaidi ambayo yapo, na kubwa zaidi ni mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Matangazo ya moja kwa moja pia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Usipange kukosa, yatakujia kutokea katika dimba la Mkapa. Nani ambaye anaenda kuanza ama ni kina nani ambao wanapata nafasi ya kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza siku ya leo kwenye mchezo wa ufunguzi ama mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa upande wa Yanga? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kukupa ripoti nyingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa na taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Leo Yanga inatupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, kama ambavyo nimekueleza ama kama ambavyo nimekwambia majira ya saa 1 kamili za usiku. Lakini tulishuhudia Yanga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi yao na Aigle Noir ya pale nchini Burundi, na Yanga walifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi siku ile ama wiki iliyopita, wakawaadhibu Aigle Noir kwa mabao 2-0, na mchezo ambao ulikuwa na mvuto, lakini pia mchezo ambao watu wengi walitamani kuweza kuiona Yanga ama walitamani kuweza kukiona kikosi chao ambacho walikuwa hawajakiona kwa muda mrefu. Sasa wataanza kukiona kikosi hicho mfululizo chini ya kocha Zlatko Krmpotić ambaye ndiye kocha mkuu wa Yanga. Sasa wakitazama katika kikosi ambacho walicheza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir ambayo Ulikuwa ni mchezo kwanza wa kirafiki, kwa hiyo wachezaji wengi walipata nafasi ama kila mchezaji aliweza kuweza kupata nafasi, ikiwemo Metacha Mnata, lakini pia Faruku Shikalo, Kibwana Shomari, Paul Godfrey Boxer, Yasini Mustafa, Adeyum, Ahmed Salehe pamoja na Abdallah Shebu Ninja. Lakini pia kwa upande wa viungo walikuwepo mtu kama Carlos Fernandez Carlinhos, lakini pia alionekana Bakari Nondo Mwamnyeto, alishuhudiwa pia Saidi Juma Makapu, Mukoko Tonombe, pia Zawadi Mauya, Tuisila Kisinda, Waziri Junior, Faisali Salum Feitoto, Haruna Niyonzima, Michael Sarpong aliyefunga bao pia, Abdulaziz Makame Bui, Ditra Munchimbi, Farid Mussa, Deus Kaseke, lakini pia Juma Mahadhi ambaye amerejea rasmi katika kikosi cha Yanga baada ya kama ya misimu miwili hivi mfululizo. Kwa hiyo ukiangalia ama ukitazama nyota wote ambao walipata nafasi ya kuweza kucheza, maanake ni kwamba kwa wiki nzima kocha amefanya mazoezi na wachezaji wake. Kwa hiyo ameona kwamba ni nani ambaye anaweza kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza na ni nani ambaye anatakiwa kuweza kusubiri. Sina shaka Metacha Mnata ataanza golini ama ataanza katika kikosi cha kwanza, lakini pia sina shaka kwa upande wa kushoto kuhusiana na Yasini Mustafa kwa kile ambacho alikifanya kwenye mchezo uliopita, lakini pia nina uhakika kwamba Kibwana Shomari alipata pia comments nyingi sana. Wadau wa michezo waliweza kumsifia kwa kile ambacho alikifanya kwa beki ya kulia, kwa maana ya fullback ya upande wa kulia. Hao ni watu ambao wana uhakika wa kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini pia mtu kama Mukoko Tonombe pamoja na Faisali Salum Feitoto ambao pia walionyesha kuelewana, japokuwa ulikuwa ni mchezo wa kwanza na ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini pia tulishuhudia kile ambacho alikuwa akikifanya Michael Sarpong. Kwa hiyo hao ni baadhi ya nyota ambao uhakika wa kwanza katika kikosi cha kwanza upo wazi siku ya leo, bila kumsahau Tuisila Kisinda na wengine wengi zaidi. Majira ya saa 1 kamili za usiku mchezo utakuwa moja kwa moja pia kupitia hapa Voice Kitaa TV kutokea katika dimba la Mkapa. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, tukutane baadaye tena.
Wape salamu.